Tunatambua kuwa asasi za kiraia na zisizo za kiserikali zimekuwa mstari wa mbele katika kutetea haki na usawa, kuelimisha na kuhamasisha wananchi kutambua haki na wajibu wao katika masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa, ikiwemo kushiriki katika uchaguzi pamoja na shughuli nyingine za kimaendeleo. Pia tunatambua mtandao wenu na kazi ambazo mnaendelea kuzifanya zimesaidia serikali kutimiza wajibu wake kwa wananchi kwa kufuatilia utendaji wa serikali, uwajibikaji wa watendaji wa serikali pamoja na kuhamasisha wananchi kushiriki mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU inatambua na kuthamini sana mchango huo wa asasi za kiraia kwa jamii na taifa kwa ujumla. Vile vile tunatambua kuwa mtandao wenu na utendaji wenu wa kazi umewafanya muwe karibu sana na wananchi, jambo ambalo linawafanya kuwa na ufahamu mzuri wa changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo changamoto ya uwepo wa rushwa. Rushwa katika chaguzi inasababisha upatikanaji wa viongozi wasio waadilifu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na kutozingatia misingi ya haki, usawa, uwazi, uwajibikaji na uzalendo, mambo ambayo ni ya msingi sana katika kuleta ustawi wa wananchi. Lakini sote tunatambua kuwa rushwa hudhoofisha utawala bora na demokrasia, na ambapo baadhi ya wananchi wenye sifa za kuwa viongozi wanakosa nafasi hiyo kwa sababu ya uwepo wa vitendo vya rushwa, wanashindwa kuchaguliwa au kuchagua viongozi wanaowataka kwa sababu ya uwepo wa hongo. Rushwa husababisha uvunjifu wa amani kutokana na migogoro ya mara kwa mara ya kisiasa. Lakini la kusikitisha zaidi ni kwamba rushwa inadhalilisha utu kwa kufananisha thamani ya mtu na hongo. Pale unapopewa fedha, nguo au chakula unayopewa ili usipige kura au uachane na kupiga au kuchagua kiongozi ambaye unamtaka. Ndugu viongozi, kutokana na ukubwa wa athari zinazoweza kusababishwa na vitendo vya rushwa katika uchaguzi, TAKUKURU imeona ni busara kukutana nanyi viongozi wa asasi za kiraia na asasi zisizo za kiserikali ili kujadili tatizo la rushwa katika uchaguzi, madhara ya rushwa na kisha kuweka mkakati wa pamoja wa namna ya kukabiliana na tatizo la rushwa.